Mtu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakuletea habari mbalimbali za burudani hapa nyumbani Tanzania. Tuliona siku ya juzi mara baada ya rais wa Zanzibar kurejea Zanzibar, aliweza kupokelewa kwa ukubwa sana, lakini mbali na kupokelewa kwa ukubwa, pia wakati wa jioni kulikuwa na hafla ya kuweza kumpongeza na msanii rasmi ambaye alialikwa kwa ajili ya kutumbuiza ni Diamond Platnumz, CEO wa record label ya Wasafi, lakini mmiliki wa vituo vya habari Wasafi FM pamoja na Wasafi Media. Kama kawaida unapokuwa unaanzisha radio kuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ambayo ipo Tanzania, lakini wakati Wasafi inaanzishwa sijajua kuna kitu gani ambacho kilikinza wao kupata leseni kwa hapa Tanzania. Leseni ya Wasafi Media ikiunganisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM yenyewe imekatwa kwa mamlaka ya mawasiliano ya Zanzibar. Umeona bwana, Zanzibar na huku kwetu ni tuna ule muungano, umeona bwana. Hivyo basi leo rasmi mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz Nasib Abdul amezindua studio rasmi 88.9 Zanzibar. Umeona bwana, katika hotuba yake ya uzinduzi ambapo mgeni rasmi ambaye amealikwa hapo ni rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar amealikwa katika uzinduzi huo wa studio mpya za kisasa kabisa huko Zanzibar za Wasafi FM. Hongera kwenu Wasafi FM sababu mmefungua milango ya ajira kwa vijana ambao wanasomea tasnia hii hapa ya habari na burudani. Lakini mbali na hayo pia Diamond Platnumz ameahidi kuwatoa kina Harmonize wengi, kina Rayvanny wengi, lakini atawatoa kina Zuchu wengi na vijana wengi ambao wana vipaji kwa upande wa mziki, lakini na kuwafungulia dunia pia vijana ambao wana vipaji kwa upande wa tasnia hii hapa ya habari na mawasiliano. Hii ni RF Entertainment, mimi ni mtu wako wa faida. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi, ili kuweza kuwa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa kwetu. Chao.